Chama kinamleta kwenu Asenga mpya. Kwa nini kinamleta kwenu Asenga mpya?
Tuambie mama.
Kwa sababu Chama cha Mapinduzi kimemleta pia Dr. Samia Suluhu Hassan mpya. Na hawa wote wapya wanakuja na ilani ya Chama cha Mapinduzi mpya. Kama jinsi ambavyo Kilombero ninayoijua mimi sio Kilombero ya leo. Kilombero ya leo ni Kilombero mpya. Kilombero ambayo unaweza kutoka Morogoro asubuhi na saa 5 asubuhi ukawa Kilombero. CCM oye! Na tunataka kuipeleka Kilombero mpya. Sasa Kilombero ambayo haitofikika makao makuu ya wilaya peke yake, lakini katika kila mtaa kutakuwa na barabara itakayoonesha Kilombero mpya.
Tumefanya mengi ndugu wananchi wa Kilombero, na nyinyi ni mashahidi. Naomba kuwakumbusha mambo makubwa kwa uchache tuliofanya na anayoendelea kufanywa ambako tangu wilaya yetu iumbwe mwaka 1978 hatukuwahi kuyapata. Miaka miwili iliyopita mitatu, kila mtaa nikipita mnasema umeme unafanyaje? Umeme unafanyaje? Sasa nawauliza leo mbele ya mgeni rasmi, umeme unakatika katika tena au kile tata? Semeni kwa sauti, umeme bado unakatika au katiki eh? Ni kwa sababu Mheshimiwa Rais alikuja hapa akatuletea bilioni 25 tukajenga kituo cha kupoozea umeme. Mnajua kiko wapi? Kibaoni, na Mheshimiwa Rais ameenda kukizindua. Piga makofi kwa Mama Samia Suluhu Hassan. Barabara za lami jengea kilomita 67, lakini daraja la Ruaha tunasubiriana mama, inataka kama bilioni 50 tupishane. Tulikuwa tukitoka Dar es Salaam tunawaonea wivu watu wa Mikumi. Leo watu wa Mikumi wana barabara mbovu kuliko sisi. Nasema uongo? Daraja mmeliona la Ruaha, mjaliona? Hata hapa mjini Ifakara, semeni kweli hapa. Mwenyekiti wa halmashauri na Kapala na madiwani watakuwa mashahidi. Tangu marehemu Ramadhani Kiombile amefariki 2013, tulishawahi kupata hata kipande cha lami cha uongo hapa? Ndio tumepata safari hii chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan, si ndio? Tuna lami ile ya St Francis ipo haipo? Ya sokoni na hata tarafa ya Mang'ula, tarafa ya Mwaya kwa Antoni, diwani Antoni simama, anaongoza na wanyama kule. Simama. Yeye sasa hivi Antoni ana lami pale. Hata Kidatu tumeanza kujenga. Sasa tunafahamu kuna changamoto ya barabara za mitaa, nitaizungumzia huko na mpango wa serikali wa kwenda kutekeleza. Lakini tumefanya mambo makubwa na sote lazima tukumbuke. Nilikuja kuomba kura 2020. Mnakumbuka mlinizungumzia kuhusu habari ya mafuriko na tuta, nasema uongo? Tulienda Lumemo wakaniambia mkondo wa Carolina, nilikuwa siujui. Leo mkondo wa Carolina umezibika hujazibika? Najua kero ambayo mnayo upande wa Lumemo, mnataka tuta. Nendeni mkatiki tarehe 29 Oktoba muone Dr. Samia kama hajasema tuta. Kama unabisha sema su. Kama sisi tumejenga tuta upande wa huku, tutashindwa upande wa kule? Haiwezekani, si ndio? Kwa hiyo nasema tumefanya mambo makubwa kwa pamoja, miradi ya maji.
Bora kwanza kuboresha soko. Tumesema tunaboreshea soko letu litakuwa soko la kisasa. Nahakikishia, na mimi kwa sababu ni mfanya biashara soko la Ifakara na nawajua wafanya biashara wote wa soko la Ifakara. Kwa hiyo wasibabaike, wasibabaishwe na mtu yoyote. Kila mtu soko likiboreshwa atarudi katika eneo lake, kwa sababu mimi ndio nawajua na mimi ndio naofanya nao sokoni pale kazi. Mara nyingi watu soko likibomolewa mtakuwa mrudi. Hapana, mimi Mtege nitahakikisha diwani wenu nawarudisha katika nafasi zenu za soko. Soko oye!